Hayo ndiyo yanayoendelea na yanayohamasishwa kupitia mitandao ya kijamii na kwa njia zingine, na yanasikika kila siku na kila mtu, na yanaleta hofu kwa jamii. Huu ni uhalifu mkubwa unaoendelea kuhamasishwa. Hali kama hii kwa nchi yeyote ile duniani ni tishio kubwa la maisha ya watu, uchumi wa nchi na masuala yote ya kijamii. Hivyo, Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa nafasi zao, kuanzia ngazi ya familia, wawakatae watu kama hawa pamoja na wanayohamasisha, kwani malengo yao ni kuharibu taifa letu na kuturudisha kwenye machungu na madhara tuliyoyapata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zilizofuata. Taifa letu linahitaji uponyaji kama jitihada za viongozi wetu wa kitaifa zinavyoendelea kufanyika hivi sasa, na tuhitaji tena vurugu. Aidha, mwezi huu wa Disemba tunaelekea kwenye maandalizi ya sherehe za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Jeshi la Polisi linawahimiza wananchi kuendelea na maandalizi mazuri yanayozingatia usalama wa maisha na mali zao. Watakaosafiri wahakikishe wanaacha waangalizi au walinzi katika makazi yao. Vile vile wazingatie sheria za usalama barabarani na kufuata ishara mbalimbali zilizopo katika barabara zetu ili kuepuka ajali. Jeshi la Polisi linawahakikishia wananchi wote wapenda amani kuwa litaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kulinda maslahi ya taifa, maisha ya watu na mali zao, na litahakikisha amani, utulivu na usalama unaendelea kuimarika nchini.